Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa na maisha yalotamu, mema ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zanguni katika iman, ndugu zanguni watazamaji, ni Al-Yatim Project Group tena. Al-Yatim Project Group, walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kushikwa mkono na wapenda kheri mbalimbali katika vipembe vote vya dunia, tunao ada, tunao mazoea, tunao kawaida ya kuizuru jamii katika sehemu tofauti tofauti, haswa kwa Al-Yatim tukiwa tumekita kwenye vijiji vya mashambani. Kwa taufiki ya Mungu leo tumebahatika kufika katika kijiji cha Mingujini katika kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Ganze. Ndugu zanguni mnaoitizama video hii, tumebahatika kufika katika eneo la Ganze. Nafikiri nyote mwaijua ni wapi Ganze. Ikitajwa Ganze, kwa waliobahatika kufika Ganze waijua, na ambao hawajabahatika kufika Ganze waijua Ganze kupitia mitandao. Katika sifa kubwa iliyotawala eneo la Ganze ni njaa. Wachilia mbali sasa hivi kwamba kuna janga la njaa nchini Kenya kwa jumla, hata kukiwa watu wako kwenye hali za kushiba, Ganze kuna njaa. Kaif sasa hivi ikiwa Kenya yote imekumbwa na njaa, Ganze kukoje? Al-Yatim Project Group baada ya kupokea amana hii kutoka kwa shekhe wetu Yahya Al-Sharji na dada zetu kutoka Dubai na dada zetu kutoka Saudia, amana ya chakula hiki ambacho kwa jumla kilikuwa ni chakula cha familia 600 ambao ndio walikuwa kwenye orodha ya kupokea amana hii, ikiwa takriban hii tuliyokuja nao leo katika kijiji hiki cha Ganze ni chakula cha familia 100, baada ya chakula cha familia 150 kwenda kijiji kingine na 100 kwenda kijiji kingine. Leo Ganze tuna 100 nyingine katika mji huu wa Ganze, ambao tutakuwa katika hisabu ya chakula cha kulisha familia 600, tumebaki na chakula cha kulisha familia 150 ambao pale Allah atakapotia taufik ndipo itakapowafikia. Ndugu zanguni, kwa ufupi tumeweza kufika Ganze na chakula hiki cha watu 100, tukiweza kuikusanya familia 100 hii mnaoiona nyuma yangu, japo wahitaji ni wengi, lakini nao pia vijiji ni vingi na hali ni kama zilivyo. Al-Yatim Project Group Tukiwa tumekuja hapa Ganze kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Ndugu zanguni mnaoitizama video hii, letu leo tutawaambieni moja. Tuishikeni jamii, tuwalisheni na jamii, tuwanywesheni jamii, tukapate kulishwa na Allah, tukapate kunywesha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ni nyingi za kuweza kufanya khairati, lakini mojawapo ni kuwalisha ndugu zako wakiwa na njaa. Ndugu zanguni, tuwalisheni watu, tuwanywesheni watu, tuwashikeni watu mikono. Hali vijijini ni ngumu, hali za sikitisha. Nafikiri nyote ni mashahidi, mkitizama video zetu mwaziona hali namna zilivyo. Hapa nitamkaribisha dadangu huyu mwenyeji wa kijiji hiki aweze kutupatia neno la kushukuru.
Alhamdulillah. Kwa majina naitwa Saumu Karani, natoka Migujini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Tunashukuru kwa kuweza kuletewa chakula kipindi cha Ganze County.
Nafikiri ni shaki alilonalo, tutasema ni furaha alionao, tutasema ni mshtuko alionao, kwani baadhi ya wazee wangu hapa niliowahi kuzungumza nao hawajui kamwe mambo kama haya. Leo wameona ajabu kwamba kweli kumbe kunao ndugu zao wanaoweza kuwakumbuka. Shekhe wetu Yahya Al-Sharji, dada zetu kutoka Dubai, dada zetu kutoka Saudi Arabia, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awawekee matendo yenu haya kwenye mizani ya hasanati zenu. Mwenyezi Mungu ayafanye matendo yenu haya yawe ni sababu ya kufungua mambo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapatia kila la kheri, aweze kuwapushia kila la shari nyinyi na familia zenu kwa jumla. Mpaka hapa tunasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma Awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul